Karibu LusaElimu. Leo tumekuandalia video ya jinsi ya kuangalia matokeo ya moko kidato cha nne mkoa wa Arusha. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwanza endapo tutafanya update ya video nyingine zinazohusiana na jinsi ya kuangalia matokeo ya moko ya mtihani wa moko uliofanyika mwaka huu. Kwa wale ambao hawajafollow WhatsApp channel yetu kama unavyoiona katika screen, basi wanaweza wakatufollow kupitia link ya channel ambayo tutaiweka katika ukurasa wa comment. Lakini kwa wale ambao watakuwa tayari wameshatufollow katika channel yetu, basi watakuwa wameshapata notification ya post hii ambayo nimesha share katika channel yangu. Na pia nitaweka linki ya kutazama matokeo pia katika uwanja wa comment kwa wale ambao hawapo katika channel yetu ya WhatsApp, lakini wamepata video yetu kupitia YouTube, basi wanaweza kuingia katika comment na wakakuta linki hiyo ya matokeo na kuweza kuigusa ili kuangalia matokeo ya moko kwa mikoa yote ya mitatu, na hiyo ya zona imeunganisha mikoa yote inayopatikana huko ikiwemo Mbeya. Kwa hiyo tutagusa linki ya matokeo ya moko form 4 2025. Baada hapo tutachagua Chrome ili tuweze kuendelea. Baada ya hapa tutasubiri website yetu iweze kufunguka vizuri. Kwa baada ya kufunguka, tutashuka chini mpaka tutakapoona button nne kama unavyoona hapo. Button ya kwanza ni Zona Moko Result, ya pili ni Morogoro, ya tatu ni Tanga, ya nne ni Arusha. Kwa hiyo tutagusa hiyo ya Arusha ili kuweza kuangalia matokeo ya moko mkoa wa Arusha. Kwa hiyo baada ya kugusa tutafunguka ukurasa huu ambao wewe unauona, title yake inaonyesha kwamba haya ni matokeo ya kidato cha nne mtihani wa moko mkoa wa Arusha uliofanyika mwaka huu. Kwa hiyo na tutakapofika hapo tutashuka chini. Tutakapofika huko chini utakutana na button ambayo yenyewe ina rangi nyekundu imeandikwa angalia matokeo hapa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo utagusa button hiyo, kisha utasubiri iweze kuload na kufunguka kama tunavyoona. Basi baada ya kufika hapo utakutana na districts kama tunavyoziona hapo. Kwa hiyo utachagua kulingana na wewe shule yako ipo. Kama ni mzazi utaangalia shule ambayo tunazungumzia ni wilaya, ambapo kwamba shule ya mwanao alifanya mtihani wa moko mwaka huu inapatikana. Kwa hiyo kwa sisi natoa mfano, tutaingia hapa Arusha City. Baada ya kuingia hapo, kwa hiyo kama shule yetu ni namba 1 ambayo ni St. Monica Girls Moshono, basi tutabonyeza jina ya shule yetu, kisha matokeo yatafunguka kama tunavyoona. Ya shule yetu ambayo tumeigusa ni St. Monica Girls Moshono yenye usajili namba S5419. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuangalia matokeo ya moko kwa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo utakapofika hapa, basi utaweza kuangalia ni wangapi wamepata alama A kwa upande wa girls pamoja na boys. Kwa kuwa shule yetu ni ya girls tupu, basi tutaangalia upande wa chini wa girls, tunaona kwamba kuna A 40 kwa masomo yote, lakini pia kuna B 39, kuna C 3, hakuna D, hakuna F. Division 1 tunaona hapo ziko 82, hakuna 2, 3, 4 wala 0. Pia hakuna incomplete wala absence. Kwa hiyo unaweza kushuka chini ukaangalia listi ya wanafunzi ambao wao wamewapa namba kama tunavyoona hapo. Wanafunzi wa kwanza na alichokipata. Hawa ni wanafunzi wa kidato cha nne, kwa hiyo wanatumia namba, hatumii majina. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye amepewa namba 1, basi matokeo yake kama ambavyo tunayaona hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuangalia matokeo ya moko kwa mkoa wa Morogoro. Nikukumbushe tena kuweza kupata linki ya kuangalia matokeo utaipata katika uwanja wa comment, lakini pia kujiunga katika channel yetu ya WhatsApp, basi utapata linki pia katika uwanja wa comment.
Chaneli yetu ya WhatsApp ina posti makala mbalimbali zinazohusiana na ajira mpya zinazotangazwa na serikali. Pia zinaposti resources mbalimbali ambazo zinaweza kutumiwa na walimu katika ufundishaji wao. Pia zinaweza kutumika na wanafunzi wenyewe kwa wale ambao wana access ya kuwa na simu, kwa wanafunzi wa kidato cha sita ama wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanaweza ku download past papers kupitia website yetu ya mithihanibora.co.tz na kuweza kusolve kujiandaa na mtihani wao wa taifa. Hivyo usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na usisahau pia kutufollow katika WhatsApp channel yetu.